Haya, sasa Bi Halima, shikamoo.
Naam, marahaba.
Pole kwa kazi.
Inshallah.
Mimi toka nimeanza kuja hapa CUF ni miaka mingi sana, kila nikija huwa nakuona, kila matukio ya CUF, kila matukio ya CUF huwa nakuona. Unaweza ukakumbuka lini ulijiunga na hiki chama?
Nimejiunga tarehe 2 mwezi wa 2 92.
92. Maana yake ni kwamba wakati ndo kwanza kabisa kinaanzishwa, na haujawahi kuondoka wala haujawahi kufikiria kuondoka.
Waanzilishi wa nini wa chama. Siwahi kuondoka na sitegemee kuondoka.
Nini siri ya kuipenda CUF kiasi hiki?
Nimeipenda CUF kwamba inatoa haki kwa watu wote, haina ubaguzi mwanamke wala mwanamme, dini, kubaguana kwenye dini hatuna.
Wewe unaitwa Bi Halima, kwa maana nyingine ni kwamba wewe ni Muislamu. Na vipi, mzee yupo au bahati mbaya
Mzee nilikuwa naye kwa bahati mbaya amefariki.
alishafariki? Ni muda mrefu kidogo, unaweza kukumbuka ilikuwa ni lini?
Ndio. Toka 2015.
Yeye pia alikuwa ni mwanachama wa CUF?
Hapana, alikuwa CCM.
Alikuwa CCM?
Alinificha. Nilipokuja kugundua akanipa talaka yangu.
Yani sijaelewa kwamba wakati anakuoa yeye alikuwa CCM, wewe ulikuwa CUF, lakini kipindi chote hicho cha mahusiano yenu mpaka kuoana wewe hukujua kama ni CCM.
Sikujua kama ni CCM.
Hebu nipe kwanza hiyo story, ilikuwaje mpaka ukajua kwamba yeye ni CCM?
Mimi baada ya kuwa nilikuwa bwana fedha wa wilaya Temeke upande wa wanawake, yule bwana alinikatalia mimi nisiende kwenye chama changu kwa sababu nilikuwa na tiketi za wanawake, kulikuwa na taarabu, ikabidi fedha na tiketi zote ninazo mimi.
Ndio.
Sasa yeye akanikatalia, akanambia kwamba mume na CUF nani zaidi?
Okay.
Mimi
Lakini wakati huo ulikuwa umeshaishi naye miaka mingi kidogo.
karibuni miaka 5.
Okay. Story iendelee.
Akaniambia kwamba mume na CUF nani zaidi? Nikamwambia toka siku kwanza uliponioa nilikwambia mimi na waume wawili, na mume wewe wa kwanza ule nioa wa ndoa, na pili na mume wangu wa CUF. Ukiniacha wewe mimi narudi CUF. Kama unataka tuendelee kila mtu kivyake, lakini niruhusu leo lazima niende kwenye sherehe ya wanawake.
Wakati huo mlikuwa mmeshabahatika kupata watoto wangapi?
Hatukubahatika kuzaa hata watoto mmoja.
Pole. Kwa hiyo mpaka anafariki ulikuwa hamjabahatika kupata.
Sijazaa naye.
Lakini sasa hivi una watoto.
Watoto nao.
Na wao ni wanachama wa chama gani?
Wao hapo wanaingia CUF, upande wanaingia CCM. Sasa sijajua dalili.
Dalili zao.
Ya dalili zao.
Bana, mimi nakushukuru sana. Na unaweza kuambia nini watoto wa kike wa umri mdogo sasa hivi tunaita Gen Z, unaweza ukawashauri nini kuhusiana na masuala haya ya siasa, haki za kugombea, haki za kuchagua na mustakabali wa kijamii kwa ujumla, unaweza kuambia nini?
Hawa watoto wetu wachunguze udanganyifu wa sisi tumeshachoka nao.
Ndio.
Maendeleo ya sisi tumeshachoka nao. Lazima sisi wapinzani lazima tuseme, wao ndio wafuate.
Ndio. Okay.
Tusingekuwa tunatoa changamoto, sio barabara mbovu, umeme hamna, maji hamna, wasingefanya chochote.
Ndio.
Hata hivyo polisi naomba watushukuru sana, CUF tumepiga kelele mpaka hivi sasa wamepata nyumba za kukaa.
Lakini zamani walikuwa hawana nyumba na
Hawana nyumba. Nyumba ilikuwa bati chini na juu.
Lakini baada ya CUF kupiga makelele angalau baadhi wakajengewa nyumba mpaka magorofa wanakaa.
Wamefanikiwa. Wamejengewa mpaka magorofa sasa hivi wako juu ya magorofa.
Lakini wewe kwa lugha nyingine ni kwamba CUF itakuzika, haujafikiri kutoka.
Itanizika na sitoki. Sitoki na itanizika, na nishawaambia watoto wangu siku nikifa janaza langu katikati lazima ikae kanga ya CUF au bendera ya CUF.
Bi Halima we. Haya basi sawa, mimi nakushukuru sana na leo ni siku yenu wanawake, ni siku yenu akina mama, na ndio unajiandaa kuingia ndani kwenye kongamano lenu, kwenye mkutano wenu. Mimi nikushukuru sana kwa muda wako mamangu.
Na asante sana na kushukuru mwandishi kwamba unatutakia mema wanawake, tuzidi kuendeleza na mwito wetu mheshimiwa, huyu ni mama, awe na huruma na kutizama mbele na nyuma, asifikirie kuweka michezo tu peke yake, afikirie na maiti
Ndio, ndio. Ndio. Ndio, ndio, ndio.
kuyanunua maiti, yeye mwenyewe aone haramu.
Ndio. Ukisema michezo unamaanisha nini? Kwa mfano lile goli la mama, au unaona
Goli la mama anatoa mamilioni, maiti kule sisi tunanunua kweli haki? Tunamuuliza Samia.
kwamba michezo inatolewa hela lakini maiti inanunuliwa.
Ila maiti ununue.
Haki anaiona yeye kama mama, ana dhambi kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu.
Kwa hiyo unamkumbusha wewe kama mama yake, kwa sababu wewe lazima wewe ni kama mama yake,
kama si mama yake au bibi yake au dada yake.
Ya, kabisa kabisa.
Namkumbusha Dr.
Samia
Hassan akumbuke kwamba maiti naye kununuliwa haramu kesho, sijui atakwenda kusema nini kwa Mungu.
Kwa hiyo aende mbele na kurudi nyuma,
aende mbele na kurudi nyuma, asichangie tu michezo, achangie na maiti kuyanunua.
Sawa, nakushukuru sana Bi Halima.
Asante sana.
Shukrani.